Naamini matumaini yangu ubuheri wa afya. Mimi naitwa King Dabanani na tayari niko katika chuo kimoja maarufu kabisa ambacho kimetoa wanafunzi wengi sana. Tuzungumzia VTC, Tarime Vocation Training Center ambacho kinapatikana Rebu, na leo ni mahafali. Kwa nini nimekuja hapa? Ni kwa ajili ya kuweza kufahamu na kujua kwamba hawa waliohitimu siku ya leo wana kipi cha kuweza kusikiliza au wana kipi cha kuweza kusema kwa wale watu ambao hawajafika chuoni hapa lakini wanamaliza. Hawa ni wahitimu ambao wamemaliza siku ya leo, na tunaona kuna sabuni, tunaona kuna batiki. Tutafahamu kila mmoja mmoja ni nini ambacho anakifanya na tutajua pia kila mmoja tutaweza kuwakilisha. Mambo vipi?
Safi baba.
Unaitwa nani?
Naitwa Majaliwa.
Majaliwa ni mwanafunzi au mwanachuo ambaye unahitimu siku ya leo?
Ni mwanachuo. Ndio.
Okay. Ni mwenyeji wa wapi?
Ni mwenyeji wa Mbeya.
Mbeya mpaka Tarime Vocation Training imekuwa vipi?
Hiyo ni kwa sababu ya elimu, ni Google mtandaoni nikakuta chuo kinachofundisha vizuri, mfano kwenye mambo ya simple industrial product. Mfano hii sehemu ambayo tupo kuna vitu vifaa mbalimbali ambavyo tutakuonyesha na product ambazo tunazidi kutengeneza katika hii sehemu.
Unajisikiaje leo kuhitimu?
Mimi najisikia furaha sana. Namshukuru Mungu, nimehitimu salama, nilikuwa salama, namshukuru Mola.
Unaambiaje watazamaji ambao wanakutazama?
Mimi naambia tu waingie shule za VETA waziweze kujifunza vitu mbalimbali kama utengenezaji wa product mbalimbali. Mfano vile hapa tunatengeneza vitu mbalimbali kama mashampoo, tunatengeneza sabuni. Pia kuna vifaa pale, tuna microscope pale ambapo tunatumia katika kutengenezea. Kuna jiki hapo. Ni vitu vingi ambavyo
Wewe umeshaiva.
nimeshaiva na nina uwezo wa kujiajiri pia.
Yaani unapomaliza umeiva. Noma sana chuo hii. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Flora sana.
Unachukua kozi gani?
Maabara.
Maabara.
Yeah.
Tayari umeiva.
Neiva.
So unamaliza, una kipi cha kuambia watazamaji ambao wanakutazama?
Ninavyo vingi tu vya kuambia. Kwanza hapa kuna product ambazo tunaweza kuziandaa sisi kama watu wa maabara. Kwa mfano sabuni, jiki, shampoo, batiki na kadhalika. Pia kuna microscope ambazo tunazitumia kupimia vile, kwa mfano urine tunatumia microscope kwa kuangalia vile viumbe vidogo wadogo.
Unajisikiaje kumaliza leo chuo?
Najisikia furaha na amani sana.
Jina lako nani?
Mariamu, nimetokea Mwanza.
Wewe umetokea wapi? Unaambiaje watu wa Mwanza?
Nawaambia wakaribie sana kwenye chuo cha Tarime TVTC, ni chuo ambacho kinatoa mafunzo yaliyo bora zaidi.
Ni chuo ambacho kinatoa mafunzo yaliyo bora zaidi. Tumalize na mmoja hapa. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Martha.
Ni mwenyeji wapi?
Mwanza.
Mwanza. Okay. Unajisikiaje leo kumaliza chuo?
Najisikia vizuri sana.
Unamaliza katika ngazi ipi? Diploma au cheti?
Cheti.
Ni cheti. So unataka kuendelea pia au unaishia hapo hapo?
Nataka kuendelea chuo kingine.
Hapa hapa au chuo kingine? Sio hichi. Okay, sawa. Na wewe ni nani pia?
Kwa majina naitwa Samson Charles Abel, mwenyeji wa Mwanza, ila nasomea Mara katika wilaya ya Tarime.
Na wewe ni mhitimu?
Hapana.
Wewe ni mwanafunzi?
Yes.
Na unajisikiaje kuwa mmoja wa wanachuo katika chuo hichi?
Hesi, najisikia furaha sana kwa sababu hiki chuo kimenisaidia, lakini pia kiufupi tu kimenitoa, kimeniongezea maarifa ambayo nilikuwa sina, kwa sasa niko nayo. Kwa shukrani sana.
Sawa, mimi nikushukuru sana. Asante bana, tumetoka hapa, hapa ni batiki, sabuni, si ndio hivyo? Na nini kingine?
Batiki, sabuni, kuna mishumaa, kuna chaki, mafuta ya kupaka, yote tunatengeneza.
Yote mnatengeneza. Tumetoka hapo tunakuja sehemu pia ya hapa ni nini? Ni umeme.
Hapa ni maji.
Maji.
Maji hapa.
Kwenye mnasoma masuala ya maji.
Maji plumbing.
So nyewe mnahitimu au nyewe ni wa hapa?
Sisi bado tupo.
Mnajisikiaje kuona wenzenu wanahitimu siku ya leo?
Tunajisikia vizuri, tunafarijika kwa kuona kaka zetu wanahitimu na sisi natupa moyo na sisi tutahitimu tu.
Kwenye swala la maji mnazingatia nini?
Hapa kwenye swala la maji tunazingatia tu kutoa maji yaliyo bora na salama kwa ajili ya matumizi ya binadamu.
Kuna kijana kama yuko mtaani anatamani kujiunga na chuo hichi hapo, na nini cha kumwambia?
Ndio, namtia tu moyo apambane tu, atafute namna aje naye ajishughulishe hapa ili apate na nini kujikimu katika maisha yake.
Okay. Utofauti wa chuo hichi na chuo kingine?
Hiki chuo tofauti na vyuo vingine, hiki chuo tunamshukuru Mungu, mkurugenzi wetu ametuwekea na ndi program nyingi. Kwa mfano ukisoma hapa kozi ndefu utapata kujifunza driving bure na kompyuta bure. Kwa hiyo inakuwa karibu.
No masa. Wewe ni mwenyeji wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Simiyu.
Mwambie watu wa Simiyu basi kwa Kisukuma.
Wakisukuma.
Hey.
Na leo mlomba sana kunena vyazi bana.
Na mimi naomba sana hiyo nitamalizia. Niko na blaza, habari yako kwako?
Salama kiongozi.
Wewe ni kama nani?
Mimi ni mwalimu ama mkufunzi.
Unajisikiaje leo baadhi ya wanafunzi wako kumaliza?
Anajisikia furaha sana japo wanafunzi wa kozi yangu hawajahitimisha, lakini furaha sana kwa sababu hii mahafali inahamasisha pia na wanafunzi ambao wako nyuma kwa ajili ya kuwa na tukio kama hili siku moja na wao mwakani.
Wewe unaitwa mwalimu nani?
Mimi naitwa Mwalimu Samuel Richard Mtatiro, mkufunzi wa fani ya bomba.
Bomba, asante. Bana, hongera kwa kuhitimu siku ya leo. Hongera kwa kuhitimu.
Asante.
Unaitwa nani?
Naiona ni ya furaha, siku ya furaha yenye amani na upendo na furaha tele.
Ulikuwa unachukua kozi gani?
Secretary.
Secretary.
Ndio.
Okay, so ni diploma au cheti?
Secretary
Umechukua kwa ngazi gani, cheti au diploma?
ni certificate.
Okay.
Yeah.
Hongera. So una nini cha kuambia watazamaji?
Asante sana.
Unazungumziaje chuo hichi?
Chuo chetu. Chuo hiki kinapatikana Turwa, hapa ni Tarime Vocational Training College, kipo chini ya NACTVET.
Nikushukuru sana.
Asante.
Tukiwa tunamalizia malizia,